Haleluya Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa pumzi unaotupatia tunaoipumua bure, hata kuilipa hatuwezi kuilipa. Tunakushukuru kwa upendo huu Baba. Sante kwa kuwa unatupenda, unatulinda kila itwayo leo. Sante Baba, tunaliinua juu jina lako. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusifu Mungu wa miungu. Tunakushukuru Baba, sante kwa upendo huu, maana wewe ni pendo Baba. Tunaliinua juu jina lako, tunakusifu na kukuabudu. Sifa zetu, kuabudu kwetu, hatuiabudu miungu, ni takataka, ni uchafu. Tunakuabudu wewe Mungu wa pekee, Mungu unayeishi, Mungu uliumba mbingu, dunia na vitu vyote. Wewe ndiye Mungu uliyefanya agano nasi. Tunakushukuru Baba, sante kwa kuwa unatupenda wanadamu, na ndio maana unatulinda kila itwayo leo. Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo uliotupa kibali tena cha kuweza kukusanyika kwa ajili ya jina lako. Tunakushukuru Baba. Ninaachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari ipite katika mioyo, nafsi na roho za kila mmoja mmoja, isafishe na masikio pia, iwatakase na kuwaweka tayari kwa ajili ya neno lako. Ninafunga kuzimu, funga mauti, nafunga lada zote, minara yote, network zote, ninafunga roho zote za giza zinazozuia watoto wako kushindwa kulipokea neno na kulielewa pia. Baba, ninaachia usikivu katika masikio yao na uelewa pia, ninawafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sante Baba, hata mimi pia naachia damu yako ipite sasa katika nafsi na roho yangu pia, niweke tayari kwa ajili ya neno lako. Sante Baba, niko tayari mtumwa wako, naomba unitumie sasa, ukafundishe watoto wako, ukawalishe chakula ambacho umewaandalia ni neno lako siku ya leo. Sante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaomba Baba, tunapoenda kuanza siku yetu ya leo na kuimaliza pia Baba, tunaomba tuianze siku ya leo na kuimaliza siku ya leo pamoja na wewe Baba yetu na Mungu wetu, Alfa na Omega. Sante Bwana, katika jina lipitalo majina yote, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru, amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema tumefanywa kuwa kiungo cha agano la Mungu kwa mataifa. Tumefanywa kuwa kiungo cha Mungu kwa mataifa. Tumefanywa kuwa kiungo cha Mungu kwa mataifa. Tumefanywa kuwa kiungo cha agano la Mungu kwa mataifa. Narudia, tumefanywa kuwa kiungo cha agano la Mungu kwa mataifa. Tutasoma kitabu kitakatifu Isaya 49, Isaya sura ya 49 mstari wa 8 hadi wa 9, lakini pia tutasoma kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Luka sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Somo linasema tumefanywa kuwa kiungo cha agano la Mungu kwa mataifa. Imeandikwa katika Isaya 49 mstari wa 8 hadi wa 9. Mwenyezi Mungu asema hivi, wakati wa kufaa nilikujibu ombi lako, wakati wa wokovu nilikusaidia. Nimekuweka na kukufanya uwe kiungo cha agano langu na mataifa yote, kuirekebisha nchi iliyoharibika na kuwarudisha wenyewe ardhi hiyo, kuwaambia wafungwa, tokeeni humo gerezani, na wale walio gizani, njoni nje mwangani. Kila mahali watakapokwenda watapata chakula, hata kwenye vilima vitupu watapata malisho. Lakini tukija kusoma kitabu kitakatifu Luka 19, Luka sura 19 mstari wa kwanza hadi wa 10 imeandikwa, Yesu aliingia mjini Yeriko, akawa akipita katika njia za mji huo. Palikuwa na mtu mmoja huko mjini aitwaye Zakayo, Ambaye alikuwa mkuu wa watoza ushuru na pia mtu tajiri, alitaka kuona Yesu alikuwa nani, lakini kwa sababu ya umati wa watu na kwa vile alikuwa mfupi hakufaulu. Hivyo alitangulia mbio akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumwona Yesu. Kwa maana alikuwa apitie hapo. Basi Yesu alipofika mahali pale, aliangalia juu akamwambia Zakayo, "Shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde nyumbani mwako." Zakayo akashuka haraka akamkaribisha kwa furaha. Watu wote walipoona hayo wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Lakini Zakayo akasimama akamwambia Yesu, "Sikiliza Bwana, mimi nitawapa maskini nusu ya mali yangu, na kama nimenyang'anya mtu yeyote kitu nitamrudishia mara nne." Yesu akamwambia, leo wokovu umefika katika nyumba hii, kwa vile huyu pia ni wa ukoo wa Abraham. Kwa maana mwana wa mtu amekuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Au mwana wa Mungu amekuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Ninarudia tena Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10, sura hiyo hiyo ya 19. Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yesu aliingia mjini Yeriko, akawa akipita katika njia za mji huo. Palikuwa na mtu mmoja huko mjini aitwaye Zakayo, ambaye alikuwa mkuu wa watoza ushuru na pia mtu tajiri. Alitaka kuona Yesu alikuwa nani, lakini kwa sababu ya umati wa watu na kwa vile alikuwa mfupi hakufaulu. Hivyo alitangulia mbio akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumwona Yesu, kwa maana alikuwa apitie hapo. Basi Yesu alipofika mahali pale, aliangalia juu akamwambia Zakayo, "Shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde nyumbani mwako." Zakayo akashuka haraka akamkaribisha kwa furaha. Watu wote walipoona hayo wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Lakini Zakayo akasimama akamwambia Yesu, "Sikiliza Bwana, mimi nitawapa maskini nusu ya mali yangu, na kama nimenyang'anya mtu yeyote kitu nitamrudishia mara nne." Yesu akamwambia, leo wokovu umefika katika nyumba hii, kwa vile huyu pia ni wa ukoo wa Abraham. Kwa maana mwana wa Mungu au mwana wa mtu amekuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Somo letu la leo linasema tumefanywa kuwa kiungo cha agano la Mungu kwa mataifa. Tumefanywa kuwa kiungo cha agano la Mungu kwa mataifa. Mwanadamu yoyote aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amefanywa kuwa kiungo cha Mungu. Mimi na wewe ni kiungo cha Mungu kwa kuwa tumempokea Yesu. Tumemchagua Yesu, tumemkubali Yesu. Hivyo tumefanywa kuwa kiungo cha agano la Mungu kwa mataifa yote. Tumefanywa kuwa warekebishaji wa palipoharibika, palipobomoka, palipovunjika. Tumefanywa kuwa viungo vya kuwarudisha mateka haki zao, walionyang'anywa haki zao. Tumefanywa kuwa viungo vya kurudisha baraka zilizopotea, baraka zilizoibiwa na ardhi iliyopotea ambayo adui ametunyang'anya. Tumefanywa viungo. Kwa sisi tunapotamka Mungu anatenda. Ndio maana nasema naliangalia neno linalotoka katika kinywa chako ili nipate kulitimiza. Pasipo sisi Mungu anakosa mtu wa kutenda kazi. Na ndio maana Mungu anasema nilitafuta mtu miongoni mwenu atakayeacha dhambi, ili huyu mtu nipate kumtumia awe kiungo changu cha kufanya kazi yangu. Kwa yeye apate kutamka ili mimi Mungu nipate kutimiza. Kwa yeye mimi Mungu nipate kutumia viungo vyake, nipate kutumia miguu yake, nipate kutumia kinywa chake, nipate kutumia mikono yake, ili aweze kuweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wapate kupokea uponyaji. Kwa yeye apate kufikia waliofungwa, Ili mimi nipate kuwafungua. Kwa hiyo tumefanywa kuwa warekebishaji kwa kuwa ni viungo vya Bwana. Tumefanywa kurudisha walionyang'anywa haki zao, baraka zao, ardhi yao na kuwarudishia wapate kuwa huru. Lakini vile vile tumefanywa walinzi, tumefanywa askari kuwarudisha mateka wafungwa, kuwatoa magerezani, kuwatoa gizani ili waje nje kwenye nuru ambako ni kwenye mwanga Yesu alipo. Kwa mimi na wewe tumepewa jukumu kwa sababu ni viungo vya Yesu kwa mataifa. Kwa hiyo tunatakiwa tulipookoka tuanze kufanya kazi, na ndio maana tunaambiwa enendeni. Yesu alipokuwa amefufuka, wakati anawaaga wanafunzi wake, hakuwa tu akimaanisha wanafunzi, bali ni kwa yoyote anayemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana anasema enendeni mkawabatize watu, mkawafungue watu, mkawaponye watu, mtafanya mengi zaidi ya haya niliyoyafanya kwa jina langu. Nendeni mkafanye hiyo. Ametupa mamlaka, ametupa huo utiisho. Lakini anashangaa sasa kwa dunia hii ambayo tunayoiendea, na adui naye amevamia makanisa, na yeye akijifanya na yeye ni wa nuru, akifundisha neno hilo hilo ambalo linaonekana ni la nuru, amejikuta akikemea watu na kuzuia fulani hafai kufanya kazi ya Bwana, huyu hafai kufanya kazi ya Bwana. Lakini Yesu alisema yoyote yule aliyenikiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu ni kiungo changu, enendeni mkawabatize, mkawafundishe watu, mkapeleke uinjilisti, mkawalete mateka, mkawalete wengi kwangu kwa jina langu. Hakusema tu nyinyi mitume wangu ndio mnaofaa, ni nyinyi tu mtakaoenda kufanya hiyo kazi. Kila aliyemkiri Yesu ni askari wake. Mungu angalii, ndio maana Mungu anasema yeye kwake hakuna jinsia. Yeye angalii mwanaume wala angalii mwanamke, yeye anachoangalia ni mwili. Nilitafuta mtu, akusema nilitafuta mwanaume au mwanamke, nilitafuta mtu atakayeacha njia zake mbaya ili mimi Mungu nipate kumtumia mtu. Na ndio maana Mungu alitumia wanawake, Mungu alitumia wanaume. Ukiangalia hata Maria Magdalena, Yesu angeweza kumtokea Petro mara ya kwanza au angewatokea wengine, lakini alimtokea mwanamke kuonyesha kwamba yeye kwake hakuna wanamke, hakuna wanaume, wote ni watoto wake mbele zake. Wote tutatoa hesabu siku ile ya mwisho mbele zake. Lakini kwa sababu adui naye amevamia kanisa, basi anaweka mtengano kwamba huyu anafaa, huyu hafai. Lakini Mungu anasema yoyote aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ataenda kutoa hesabu siku ya mwisho. Je, ulifanya uinjilisti? Ulihubiri habari njema? Ulileta mateka kwake? Ulifungua waliofungwa? Kwa sababu umempokea Yesu. Wengine mmejazwa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu ni domanti, yuko ndani, hana kazi yoyote, haumpi kazi ya kufanya. Anataka afanye kazi, lakini haumpi kazi ya kufanya, unampangia. Kwa hiyo tunaona tumefanywa kuwa walinzi, askari, kurudisha mateka wafungwa, kuwatoa magerezani, kuwatoa gizani ili waje katika nuru. Bwana anataka askari wake kwa sasa na siku zilizobaki hizi, tutoke njiani, tutoke kila maeneo, tutoke huko kwenye giza, tuipeleke nuru ili nuru ikawafikie wengi, maana tumefanya kuwa viungo kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa kusudi la Mungu hapa duniani. Tunapaswa, mfano kama hivi tunasambaza vitabu hivi, vitabu ni nuru, ni Yesu yumo ndani. Tunafanya kazi ya kumpeleka Yesu maeneo ambayo Yesu hajafika. Angalia Biblia sasa hivi, neno la Mungu litakiwa ligawe bure. Mmepewa bure, fanyeni bure, toeni bure. Yesu hakuuza Injili, alifanya bure. Kwa hiyo Mungu anahuzunika hata anapoona Biblia zinauzwa. Biblia gharama ni juu, 35,000 ndio bei ya chini. Umejitahidi, umebembeleza sana, 17,000, haishuki zaidi hapo. Sasa huyu maskini ambaye hata shilingi 100 hana ataipata wapi Biblia? Na ndio maana Mungu anahuzunika. Kwa hiyo vitabu hivi ni Yesu mwenyewe yumo ndani. Kwa hiyo tunakopita magerezani, tunapita mitaani, tunapita vijijini huko, watu hata Biblia hawawezi kununua. Anapopata kitabu hiki amepata nuru. Bwana anamsafisha, Anafuta jina lake kuzimu, linaandikwa katika kitabu cha uzima milele. Ni mavuno haya yanavunwa. Kwa hiyo Bwana anataka askari wake. Tunaposambaza vitabu na kufikia watu wengi, tunawatoa gizani, tunawatoa magerezani, vifungoni, tunawaweka huru ili wapate kumrudia Bwana. Bwana ametufanya kuwa viungo, ametufanya kuwa viungo vyake, au ametufanya kuwa wapakwa mafuta wake. Tunapompokea Yesu tunapokea Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiye mafuta yetu. Ndio maana Yesu tunaona akupakwa yeye mafuta. Angalia Yesu alipokuwa akianza kazi, akupakwa mafuta, alibatizwa tu na Roho wa Bwana alishuka ndani yake, tayari Roho Mtakatifu alikuwa amempokea, alikuwa ndani yake. Na tunaona hapo hapo Roho alimuongoza aende ili aweze kwenda kujaribiwa, na malaika walienda ili wamtumikie. Lakini hakuna sehemu nasema Yesu alipobatizwa alimiminiwa mafuta. Agano Jipya katika ulimwengu wa leo lilikuwa limeshafunguliwa, ila kuanza officially kwa wanadamu ilikuwa ni mpaka Yesu atimize pale msalabani. Kwa hiyo hata na sisi kwa sasa hatupakwi mafuta kama Agano la Kale. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari hapo hapo unatimiza agano, unatimiza maandiko, unatimiza utatu wa tatu wa Roho Mtakatifu, unatimiza. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaingia ndani yako kupitia sala ya kumpokea Yesu. Umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Tayari Roho Mtakatifu anaanza kuanza kukusaidia kuishi maisha mazuri, kubadilisha maisha yako yale ya uzamani, ule ukale ule uliokuwa utenda dhambi ule, anaanza kuubadilisha automatically ndani yako. Sasa huyu Roho Mtakatifu endelea kumkuza, kumtunza, kumjaza, ajae zaidi ndani yako, afurike zaidi ndani yako, ili akijaa, akifurika ndani yako, ndio unakuta sasa Bwana anakupeleka stage nyingine, anakubatiza kwa moto. Ndio mtu anaanza kunena kwa lugha, anaongea lugha ya mbinguni. Ni kwa sababu amevuka stage nyingine, ile ya kwanza, ameingia stage ya pili. Kwa hiyo Bwana anataka sisi wapakwa mafuta wake, sisi watakatifu wake, sisi askari wake, kwa muda huu uliobaki mchache, tufanye uinjilisti kwa kasi sana, tusambaze vitabu kwa kasi sana, tumsaidie Bwana apate vitabu vingi, ili hizi nafsi nyingi zifikiwe na wengi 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 wafikiwe na injili ya Yesu, wafikiwe na nuru, wengi watoke magerezani wamrudie Yesu. Kwa hiyo tunaona Bwana ametutuma tukahubiri injili kila kona, ili tukakusanye kondoo wake. Maana anasema mavuno yapo mengi nje ya kanisa, makanisani nje, mavuno yako mengi nje ya makanisani. Wengine wamejeruhiwa huko makanisani, yamkini ni zaka zimekuwa nyingi, sadaka zimekuwa nyingi, makusanyo yamekuwa mengi, watu wameacha kwenda makanisani. Hawa ni kondoo, Yesu bado anawataka, ambao hawa tunatakiwa tuwafate. Bwana anasema mavuno yako mengi nje ya makanisani, ambao ni kama makahaba na watoza ushuru, ambao hawa wanaonekana ni wenye dhambi, ambao wengine wamekata tamaa, wanadhani kwamba wanaoenda kanisani ni wale wasafi tu, wameshajihesabia haki kwamba mimi ni kahaba, labda mimi ni mtoza ushuru, mimi ni mtenda dhambi, labda yeye ni mchawi, hawezi kwenda kanisani. Wameshajihukumu, lakini Mungu anasema njooni kwangu, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Kwa hiyo hawa ambao wako nje, Bwana anawapenda hata hawa. Akuja kwa ajili ya wasafi na watakatifu, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, ili hawa wenye dhambi wapate kubadilishwa, wapate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Angalia Yesu alipokula chakula na huyu Zakayo, ambaye huyu Zakayo alionekana ni mwenye dhambi, ambaye alipanda katika mkuyu ili Yesu akipita aweze kumuona. Lakini angalia, Yesu aliona moyo wa nani? Wa Zakayo. Aliuona moyo. Zakayo ana kiu ya kuniona, Aliona moyo wake. Mpaka mtu anaamua kupanda kwenye mkuyu ni kwamba amedhamiria, aliona moyo, aliona dhamiri yake. Kwa hiyo Yesu alipendezwa na lile tukio, na ndio maana Yesu akamwambia Zakayo, shuka, imenipasa kushinda nyumbani kwako leo, kiu na shauku yako ulionayo ipate kuisha. Angalia, tunaona watoza ushuru, kwa sababu Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, lakini pia alikuwa ni tajiri. Tunaona hawa watoza ushuru na wao walipata nafasi ya kula chakula pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Lakini angalia watu walisemaje? Angalia huyu ambaye anajiita ni mtakatifu anakula na watu wenye dhambi, tayari walishahukumu. Kwa hiyo tunaona huyu Yesu hakuja kwa ajili ya watakatifu au kwa ajili ya wasafi, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Sababu angalia, alipopata nafasi ya kula na Zakayo na wale watoza ushuru, Zakayo alipata nafasi ya kutubu, kwa sababu alipata kusikia mafundisho ya Yesu juu ya hukumu, mafundisho ya Yesu juu ya habari njema, juu ya ufalme wa mbinguni, juu ya haki, watu watende haki, waliowanyang'anya wenzao haki zao, waliowadhulumu wapate kurudisha. Ndio maana tunaona Zakayo alijihukumu, aliona uovu aliokuwa ameutenda katika maisha yake, aliamua kutubu na kuwa tayari kutoa nusu ya mali yake kuwapa maskini, na hata aliyemdhulumu kupata kumrudishia zaidi. Kwa hiyo tunaona hapa wenye dhambi ambao wametengwa, ambao hawafai, ambao ni wafupi kama Zakayo. Wafupi nikimaanisha Zakayo hatuambii kwamba alikuwa mfupi, yani mfupi katika ulimwengu wa mwili. Ufupi huu wa Zakayo katika neno la Mungu kiroho unamaanisha kwamba alikuwa ni mfupi katika kujua habari njema, alikuwa ni mfupi katika kumjua Mungu, alikuwa ni mfupi katika kujua habari za Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ya kuto kujua habari za Mungu, neno la Mungu linasema alikuwa ni mfupi. Lakini mwingine anaweza akamchukulia Zakayo ni andunje. Hakuwa andunje. Alikuwa na ufupi wa kawaida wa kibinadamu ambao wengine mbona walikuwa wafupi waliweza kumuona Yesu. Yeye alipanda juu, wakachukulia ufupi ule ni kwamba ufupi wa neno la Mungu ni chache ndani yake, alikuwa hana. Angalia, alipofunuliwa habari njema za neno la Mungu aligundua makosa yake. Kwa hiyo angekuwa anayajua haya, angeshakuwa ni mtu mwema, angeshatubu zamani kabla hajamuona Yesu. Lakini tunaona wafupi, watu wafupi katika kumjua Mungu, wasio na elimu na uelewa wa nuru, ambao wapo gizani, ambao hawa wanatakiwa wafikiwe kama wakina Zakayo. Kwa hiyo tunapaswa tuwatafute wakina Zakayo walio wafupi wa kujua habari njema, wafupi wa kujua elimu ya Mungu, wafupi wa kuelewa habari njema za nuru, ili hawa wakina Zakayo hawa waweze kumrudia Yesu, waweze kukusanywa, waweze kurudi, waweze kutubu. Angalia, Zakayo alitubu, alibadilishwa. Na ndivyo Yesu anasema, wapo wengi wakina Zakayo wafupi vijijini huko, magerezani, mahospitalini, mitaani, ambao hawa tunatakiwa tuwafikie na injili ya vitabu. Hawa wanatakiwa wafikiwe na vitabu ili wasali sala ya toba, wakutane na Yesu kupitia sala ya toba, wabadilishwe ili wakumbuke uovu wao, watubu, wamrudie Yesu. Na ndio maana Yesu alikuwa akizunguka na kuzunguka akiwatafuta wenye dhambi, ambao tunaona kipindi hiki cha mwisho tunaambiwa makahaba, watoza ushuru na wenye dhambi watakuwa wa kwanza kuukimbilia ufalme wa mbinguni kuliko wale wanaojihesabia haki. Na ndio maana Yesu anasema piteni zaidi njia panda, mabarabarani, kila kona, kusanyeni watu. Tungeweza hivi vitabu kuviuza kama wengine wanavyofanya biashara za vitabu, wanaandika vitabu vya dini sawa, lakini wanaviuza. Vitabu vya wokovu wanaviandika sawa, lakini wanaviuza. Lakini Bwana anasema mavuno ni mengi, Wapo wengi hata shilingi 100 hawana, ambao ni wakina Zakayo hawa, ambao wanatakiwa wanifikie. Angalia, Yesu angekuwa anakutana na watu tu wale ambao ni wa kuchaguliwa, yamkini huyu Zakayo mfupi asingeweza kukutana na Yesu. Kwa hiyo hawa wakina Zakayo tunatakiwa tuwafikie, tunatakiwa tufanye juu chini tuweze kuwafikia. Tazama, Bwana anasema ametufanya kuwa kiungo cha agano kwa mataifa. Mwenyezi Mungu asema hivi, wakati wa kufaa nilikujibu ombi lako, wakati wa wokovu nilikusaidia. Nimekuweka na kukufanya uwe kiungo cha agano langu na mataifa yote, kuirekebisha nchi iliyoharibika, kuwarudisha wenyewe ardhi hiyo, kuwaambia wafungwa tokeni humo gerezani. Tunabadilisha palipoharibika. Tunapotangaza habari njema za Yesu tunabadilisha palipoharibika. Mwanzo palikuwa nuru, lakini adui amepanda giza. Tunabadilisha giza liwe nuru, watu wafunguliwe wamjue Yesu. Lakini pia kupitia vitabu hivi tunawaambia wafungwa tokeni gerezani, walio gizani njooni mje kwenye mwanga. Kupitia vitabu hivi tunapompa mtu kitabu tunamtoa kwenye giza, tunamtoa kwenye mateso, tunamtoa kwenye vifungo, tunamtoa gerezani, tunamleta kwenye nuru ili akutane na Yesu apate kuingia ufalme wa mbinguni. Wakati ni sasa, ni mimi na wewe. Kila anayefanya hii kazi, anayetoa sadaka ana fungu lake jema mbinguni. Anayesambaza naye vitabu ana fungu lake jema mbinguni. Anayehubiri habari njema wana mafungu yao mbinguni. Kwa hiyo tunaambiwa tunapaswa tuwafate wakina Zakayo. Bwana anataka tusimame sasa, mimi na wewe, wanadamu wote. Kila mtu amepewa kazi ya uinjilisti. Uinjilisti wa kwanza unaanzia nyumbani kwenu. Kila mtu amepewa kazi ya uinjilisti. Tulete watu kwa Bwana, tuwahubirie watu habari njema za toba. Yesu anarudi, watubu, wamrudie Yesu. Kama huwezi kuongea, basi chukua vitabu, sambaza vitabu. Kupitia vitabu umefanya uinjilisti, umewasaidia watu, wametoka kwenye giza, wameingia kwenye nuru. Kwa hiyo Bwana anataka tusimame katika wito, tusimame katika nafasi alizotuitia, tukaihubiri Injili, tukaipeleke Injili. Tusimame katika nafasi zetu. Mlioitwa waombaji, simameni kwenye nafasi ya kuombea. Mwaka huu 2025 na kuendelea, Bwana anataka watu waombe sana, waombe sana. Anasema, wako wapi waombaji wangu? Wako wapi askari wangu? Wako wapi? Akiwaangalia anaona wamelala. Wako wapi? Amka. Waombaji wasimame katika nafasi zao, wafariji wasimame kuwafariji wale waliokata tamaa. Vita, mawimbi yamekuwa mengi, wamekata tamaa, wanataka kurudi nyuma. Wawafariji, wawainue, wawatie moyo, wawashike mkono, wawavute, waendelee na wokovu na kazi ya Bwana. Wafariji, simameni katika nafasi zenu. Wainjilisti, simameni katika nafasi zenu, pelekeni habari njema, maana mmevishwa miguu iliyo safi ya kupeleka habari njema. Mitume fanyeni kazi, manabii fanyeni kazi. Bwana anasema, maana tutatoa hesabu siku ya mwisho. Tufanye kazi, maana sisi tumefanywa kuwa viungo kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Tumefanywa kuwa kiungo cha agano la Mungu kwa mataifa. Hivyo kwa sababu sisi ni viungo, basi viungo hivi vya Bwana vikafanye kazi kumletea Bwana mavuno, vikafanye kazi kumletea Bwana matunda yaliyo safi, vikafanye kazi kumletea Bwana ngano iliyo safi. Wa kufanya hiyo kazi ni mimi na wewe. Usiangalie fulani ataifanya, hata wewe pia jukumu hilo unalo. Tusimame, tusome sana neno la Mungu, tuishi maisha matakatifu, tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie katika kazi hii ya Bwana, kupeleka Injili, kusaidia wengi, kufungua wengi, kuwaleta wengi kwa Bwana, kusambaza vitabu vingi na Bwana sadaka ili Baba apate vitabu vingi kwa ajili ya mavuno yake, ili wengi wapate kuingia ufalme wa mbinguni. Maana kila nafsi inayokombolewa kupitia kitabu chako, hazina yako mbinguni Mungu anaijenga. Bwana tubariki sana, lakini zaidi ya yote tusimame katika nafasi zetu, tukawakusanye wale wafupi wa kina Zakayo wasiojua neno la Mungu, na wao wamjue Yesu, waweze kuingia ufalme wa mbinguni, wapate kukombolewa. Baba, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa amani, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, niko ambaye niko, tunakushukuru Baba. Asante kwa neno la leo. Asante Mungu wetu, ni mbegu ambayo umepanda katika mioyo ya watoto wako Baba. Ninanyunyiza damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, ili mbegu ipate kuchipua, ipate kuzaa matunda. Watoto wako hawa, askari wako hawa, watoke sasa, waende wakavune mavuno mengi, wakawalete wengi wakina Zakayo, wakawalete wengi walio wafupi, wakawalete wengi ambao nuru haipo ndani yao, wakawalete wengi walio magerezani, walio vifungoni, walio gizani, wengi wakapate kufikiwa na nuru Baba, ili wengi waingie ufalme wako mbinguni Baba, upate mavuno mengi ya kujivunia siku ile ya mwisho. Sante Baba, tunakushukuru Mungu mwenye nguvu. Sante Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen.